Gachagua hana heshima, heshima yake ni mbaya. Kama alitoka State House juu ya heshima, hana. Amekuja Mavoko anataka kutuharibia mheshimiwa wetu Makau jina. Anasema ataua nyoka. Yeye ndio nyoka ule mkubwa, anafaa kuuliwa ama ashikwe. Ni ukweli ama si ukweli?
Gachagua bado narudi kwake. Vile ulilala na macho moja na moja umefungua, hivyo ndio vile ulitolewa State House, na vile hivyo ndio vile ninakuambia saa hii. Heshimu.
Gachagua amesema hivi: "Tears filled my eyes when I saw Luo sleeping in the stadium like street urchins. How could anyone dehumanize people this way? Imagine bribing crowds to attend an event only to force them to sleep in public spaces like Chokorao." Hey, jameni, Rigathi Gachagua, si usikize ground ambao unasemaga.
So I think hesabu za Raila watu tutashindwa kuelewa, lakini wale wenye tunaelewa vizuri hii story ni kama Raila ameamua na Ruto kuangamiza watu wa mlima. Sioni soon hiyo kiti kirudi mlima.